Mkulima, karibu darasani. Kama kawaida, tuna mwendelezo wa madarasa yetu ya kila wakati, na kila tunapopata mada mpya ambayo tunatamani na wewe uijue, basi tunashare na wewe kwa upendo kabisa. Leo tuna mada yenye kichwa mambo makuu mawili ya kuzingatia unapofanya uchaguzi wa sumu sahihi ya kutumia kwenye kilimo cha nyanya. Mambo makuu mawili ya kuzingatia unapofanya uchaguzi wa sumu sahihi ya kutumia kwenye kilimo cha nyanya. Na mbele yako kuna sample ya sumu kadhaa ambazo hizi tunazitumia katika projekti zetu, na tutazitumia hizi kukueleza na kukufungua kifikra ili uweze kuelewa ni mambo gani unapaswa kuzingatia. Kabla sijaanza kueleza kuhusiana na sumu unazoziona mbele yako, kwanza nikueleze vitu vikuu viwili ambavyo vinasumbua katika mazao yetu na hasa kwa wakulima wa nyanya. Kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni magonjwa. Lakini jambo la pili ni wadudu. Hivi vitu vyote kwa pamoja vinasababisha uharibifu mkubwa kwenye mazao ya nyanya na vinasababisha hasara kubwa miongoni mwa wakulima. Sasa ili uweze kupambana vizuri na magonjwa yanayosumbua katika mazao ya nyanya, lakini kupambana na wadudu sumbufu kwenye zao la nyanya, inapaswa uwe na elimu sahihi ya viuatilifu. Ukipata elimu sahihi ya viuatilifu, utaweza kuchagua kiuatilifu sahihi ambacho kitapambana na shida yako shambani kwako. Kwa hiyo sasa, kama ndivyo, hapa mbele yako nina sumu hii. Hiki ni kiuatilifu ambacho kinaangamiza wadudu. Hii ni sumu ya wadudu. Lakini hizi tatu, hizi ni sumu za fungus, zinaangamiza fungus na vimelea vya bakteria ambavyo vinapelekea magonjwa. Kwa hiyo hizi zinadili na magonjwa, hii inadili na wadudu sumbufu. Baada ya maelezo hayo, sasa tutakwenda sasa kuanza kuchambua sumu moja moja hapa na kwa nini utumie sumu za namna hii. Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho ili upate kuelewa exactly nini unapaswa kufanya kwenye uchaguzi wa sumu sahihi. Kama jinsi ambavyo mada yetu ya leo inajieleza kwamba mambo makubwa mawili ya kuzingatia katika uchaguzi wa sumu sahihi za kutumia katika kilimo cha nyanya. Mambo hayo ni yapi sasa? Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Jambo kubwa la kwanza ni unapaswa kujua aina ya kiambata kinachopatikana kwenye sumu husika. Tunasema active ingredient. Inapaswa ujue active ingredient iliyopo kwenye sumu husika. Hilo ni jambo la kwanza ambalo litakuwezesha kutokununua sumu za aina moja. Naomba unielewe hapo. Unaweza ukanunua sumu hizi ukaona ziko ni mbili hizi, lakini ndani yake kilichopo ndani unakuta ni kimoja, kwa unakuta ni sumu ya aina moja. Na hilo linawakumba wakulima wengi sana ambao hii elimu hamna, na wengi wao hii elimu hamna. Kwa hiyo unajikuta unatumia sumu za aina moja ukijua wewe unadhibiti wadudu au magonjwa ya aina mbili tofauti, na matokeo yake unajikuta unapiga sumu lakini bado unashambuliwa na maradhi, bado unashambuliwa na wadudu. Ni kwa sababu ya kutokujua ni kiambata kipi hasa ambacho unapaswa kukitumia. Hilo ni jambo kubwa la kwanza. Lakini jambo la pili unalopaswa pia kulizingatia ni namna sumu inavyofanya kazi. Tunasema mode of action, mode of action. Inafanyeje kazi? Naomba unielewe hapo, namna sumu inavyofanya kazi. Kwa hiyo tutakwenda sasa kujadili hayo mambo makubwa mawili. Uwe na elimu sahihi katika hayo mambo makubwa mawili ambayo kwa hakika ukiyajua na ukiyaelewa vizuri kupitia video hii, na kuhakikishia utalima kilimo chako cha nyanya kwa kurelax. Hautakuwa na mikoba ya madawa mengi, utakuwa na dawa chache lakini ambazo zina matokeo chanya. Tuendelee, endelea kufuatilia darasa hili. Kwa kuanza na jambo la kwanza ambalo tumesema ni uwe na elimu sahihi ya kutambua kiambata kinachopatikana kwenye dawa husika ama active ingredient inayopatikana kwenye dawa ama sumu husika.
Tukianza na kipengele hicho, hapa ninazo sumu za aina tatu ambazo hizi nimekuambia ni za kuua fungus na vimelea vingine vinavyosababisha magonjwa katika mazao, na si nyanya tu, katika mazao mbalimbali, ila hapa nazungumzia nyanya. Tukianza na sumu hii niliyoishika, unaweza ukaona kuna vitu viwili hapa, sijui kama umeviona. Kuna majina mawili hapa yanaonekana. Kuna jina lililoandikwa kwa maandishi meusi ya kukoleza, lakini chini yake kuna jina lililoandikwa kwa maandishi ya blue. Unaona? Haya maandishi meupe yameandikwa ni Tancopa 50 WP, lakini juu ya Tancopa kuna kaara kamezungushiwa, lakini chini yake pameandikwa copper oxychloride 87%. Sasa katika sumu zote za ukungu, za wadudu zinakuwa na majina mawili. Kunakuwa na majina mawili. Jina la kwanza tunaliita trade name, linaitwa trade name ama jina la biashara. Naomba unielewe hapo mkulima, linaitwa trade name ama jina la biashara. Na jina la pili linaitwa active ingredient. Active ingredient. Kwa hiyo sumu yoyote lazima iwe na hayo majina mawili. Hakuna sumu utakuta ina jina moja, lazima yawe mawili. Kwa nini mawili? Jina la kwanza ambalo ni trade name ni utambulisho wa bidhaa husika, linatumika kutofautisha bidhaa ya kampuni A na bidhaa ya kampuni B. Unanielewa hapo mkulima? Kwa hiyo jina la biashara linatumika kutofautisha bidhaa ya kampuni A na bidhaa ya kampuni B. Kwa mfano, hii inaitwa Tancopa. Hii inatengenezwa na Twiga Chemicals. Kampuni ya Twiga Chemicals ndio inazalisha Tancopa. Lakini ndani ya Tancopa kuna copper oxychloride. Hii ndio sumu ambayo haswa inakwenda kufanya kazi kwenye mmea wako. Hili ni jina linalotambulisha bidhaa hii inamilikiwa na Twiga. Kwa hiyo ukiona tu Tancopa unajua hii ni dawa au ni sumu kutoka Twiga Chemical. Unaelewa hapo? Hiyo ni moja. Hii inaitwa Bengold. Tumesema hili ni jina la biashara. Hiki kinachofuatia ndio sumu husika ama active ingredient. Kwa mkulima hapo, naomba niende taratibu ili unielewe katika haya majina ya sumu na sumu yenyewe. Hapa mnaingia hasara kubwa wakulima, unakuta unanunua sumu za aina moja isipokuwa zinatofautiana haya majina ya biashara. Huyu kaiita Bengold, huyu mwingine ataiita jina jingine kulingana na kampuni yake na brandi za biashara zake, lakini kilichopo ndani unakuta ni kitu kile kile. Unanielewa mkulima? Kwa hiyo hapo inapaswa ufungue, fungua macho, fungua masikio, fungua akili. Pokea hiki ambacho unakipata kutoka Minja Kilimo, kitakusaidia sana. Kwa hiyo hii Bengold ndani yake ina cymoxanil kwa asilimia 14, asilimia 4 samahani, ina mancozeb kwa asilimia 12 na ina copper oxychloride kwa asilimia 29. Copper oxychloride kwa asilimia 29. Kwa hiyo sumu hii ina viambata vitatu kwa wakati mmoja, 3 in 1. 3 in 1. Sumu hii ina kiambata kimoja ila kipo kwa wingi, ambacho ni kipi? Yes, copper oxychloride. Vizuri, wanafunzi wangu mko vizuri. Copper oxychloride. Humu kuna copper na humu kuna copper. Lakini kwani hizi ni dawa kutoka kampuni moja? Hapana. Hii msambazaji ni Benz Agrostar.
Kampuni inayozalisha dawa hizi inaitwa Benz Agrostar. Kampuni inayozalisha Tancopa inaitwa Twiga Chemical. Lakini humu napata copper oxychloride, humu pia napata copper oxychloride. Na nielewa sasa wakulima ninachokimaanisha hapa na ninachotaka ukielewe. Lakini hii inaitwa Bengold, lakini ndani yake ina copper oxychloride asilimia 29. Hii inaitwa Tancopa, lakini ndani yake ina copper oxychloride asilimia 87. Sasa ukiwa na elimu hii sahihi sasa ya kujua kwamba kumbe kuna jina la biashara na kuna active ingredient ama kiambato amilifu, tunaita kiambato amilifu kwa Kiswahili fasaha. Ukishaelewa hiyo itakuwezesha kufanya choice. Kwa mfano hii ina kopa na hii ina kopa. Kwa hiyo unaweza ukaamua uachane na hii ambayo ina kopa peke yake, ukachukua hii ambayo ina kopa, ina mancozeb na cymoxanil. Kwa maana yake hii itakuwa na wigo mpana zaidi wa kuua fungus wengi kuliko hii, sababu hii ina kiambata cha aina moja. Unaona sasa hapo unapata darasa. Tutaelewana, twende taratibu, tutaelewana. Nachokuomba, tazama video hii mpaka mwisho taratibu, usiwe na haraka ya kukimbiza. Nenda nayo taratibu ili uelewe mambo haya. Mambo haya hayataki haraka. Kwa hiyo katika kipengele cha kwanza ninachozungumzia cha habari ya kujua kiambata kilichopo kwenye sumu husika, ndio imekaa namna hiyo. Kwa hiyo sumu hii ni sumu mbili tofauti. Humu napata mancozeb, napata cymoxanil, ambazo zote hizi zinahusika na kutibu fungus. Na itambulike kwamba fungus wapo in strain, tunaita strain ni kama group, wapo kimagrupu magrupu, familia kama tulivyo tu familia kwa mzee fulani kwa mzee fulani. Kuona hawa fungus, bacteria, virus wako in families. Sasa kila grupu lina kiambato chake ambacho kinaweza kuliua. Ndio maana unaweza ukajikuta unatumia sumu ya ukungu lakini bado unapigwa na ukungu, ni kwa sababu kiambato ambacho kipo kwenye sumu hiyo hakiwezi kuua fungus waliokuvamia. Nanielewa hapo wewe mkulima ambaye mgeni kabisa hujui kitu kuhusu kilimo. Unanielewa hapo? Unaweza ukatumia sumu na bado ukapigwa na maradhi, ni kwa sababu sumu uliyotumia haiwezi kuua fungus ama bakteria waliokuingilia. Kwa hiyo unakuta unapuliza na bado nyanya inaumwa. Mwisho nitakushauri cha kufanya wewe mkulima mgeni, hata wewe mzoefu, nitakushauri nini ufanye ili kukwepa haya maradhi yasiyoisha kwenye nyanya. Lakini tukimalizia na hii ya tatu, hii yenyewe jina la biashara. Hebu niambie jina la biashara hapa ni lipi? Lipi? Ndio, Polestar. Wanafunzi wazuri sana. Polestar. Hili ndio jina la biashara. Sumu ama active ingredient ama kiambato amilifu kwenye sumu hii ni ipi? Unaweza ukaniambia? Nishakuelekeza. Ndio, ni hicho hicho. Carbendazim, kingine mancozeb. Kwa hiyo hii ina viambata viwili. Ina carbendazim kwa asilimia ngapi? 12. Na ina mancozeb kwa asilimia ngapi? 63. Hizi namba za mwisho hizi zisikuchanganye sana. Naweza kukufafanulia. Hii WP. WP hiyo ni inamaanisha ni kifupi cha wettable powder. Wettable powder. Hii inakutambulisha kwamba dawa iliyofungashwa humu ipo katika mfumo wa ungaunga na inayeyuka rahisi kwenye maji. Ndio maana ya hizi. Kwa hiyo hii WP, hii nayo ni WP, kwa maana hizi dawa zote ni za unga. Nafikiri umeelewa sasa hapo. Hizi zote ni za unga. Nafikiri nimekava vizuri kipengele cha kwanza cha kutambua kiambato amilifu kilichopo kwenye sumu husika. Nafikiri mpaka hapo umenielewa kwenye hizi sumu za ukungu. Ni hivyo hivyo na sumu za wadudu, hakuna tofauti. Tukichukua hii moja ya mfano tulionayo, ni hivyo hivyo, na yenyewe ina jina la biashara na ina kiambato amilifu ama active ingredient ndani yake. Hii jina la biashara ni nini?
Yes, ni Snomectin. Snomectin 1.6 EC. Hii EC inamaanisha emulsifiable concentrate. Emulsifiable concentrate ni iko kwenye mfumo wa maji. Yeah, iko kwenye mfumo wa maji ndio maana yake. Kwa hiyo sumu hii Snomectin ni jina la biashara. Je, ndani yake ina nini? Hapo umetuandikia kabisa active ingredient. Active ingredient ama kiambato amilifu. Unaona? Active ingredient ama kiambato amilifu ni nini? Emamectin benzoate. Emamectin benzoate. Kwa hiyo hii ina emamectin benzoate ndani yake, ambayo hii kiambata hiki kinasaidia kuua wadudu jamii ya funza. Kwa mfano kantangaze, ukiwa na sumu hii ina uwezo wa kumuua kantangaze, sumu yenye kiambata hiki cha emamectin benzoate. Lakini ukiwa na viua vijeshi vamizi kwenye mahindi, hii pia inasaidia kusafisha, na funza wengine inasaidia kusafisha. Hii tutaizungumza baadaye. Kwa mpaka hapo nafikiri umenielewa sasa jinsi ya kutambua kiambato amilifu kinachopatikana kwenye sumu husika. Tunakwenda sasa kujadili kipengele cha pili. Endelea kunifuatilia. Tunakwenda kipengele cha pili. Kama tumeelewana sasa kwenye kutambua viambato amilifu vinavyopatikana kwenye sumu ambazo tunategemea kuzinunua na kuzitumia kwenye mashamba yetu. Sasa tuende kwenye utambuzi wa sumu inafanya kazi kwa namna gani. Ninapopulizia kwenye mmea, mfumo wake jinsi ilivyotengenezwa inaweza kuakti namna gani kupambana na ugonjwa ambao nategemea ikanisaidia kukinga au kutibu, lakini kupambana na mdudu ninayetegemea ikamuue. Hilo ni jambo jingine la msingi sana mkulima, ambalo unapaswa pia ulijue. Ulikuwa unajua haya mwanzo? Sidhani ulikuwa hujui hiki kitu, na ndio maana tulio wengi tunajikuta tunanunua sumu za aina moja pasipo kujua zina kiambata kimoja ndani yake, lakini zina majina tofauti ya biashara. Hapo naelewa sasa, umeshaelewa kuhusiana na majina ya biashara, kuhusiana na kiambata kilichopo. Kwa hiyo huwezi kurudia kosa la kununua sumu ya aina moja ukadanganywa na majina ya biashara. Naamini sasa utakuwa na machaguo sahihi kwenye kununua sumu zako. Sasa twende katika kipengele hicho cha mode of action. Mode of action. Tukianza na hii Tankopa, na tuwe na desturi ya kusoma jamani. Hivi vibandiko vimeandikwa kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili kabisa, wameandika kwa Kiswahili. Hata huku nako kuna maelezo ya jinsi ya kutumia, yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kwa nini wewe kila kitu unauliza? Wakati mwingine soma, eh? Ratio za uchanganyaji zimeelezwa humu, soma unaelewa. Sasa ziko sumu ambazo zinakuwa zimeandikwa pale zinafanyaje kazi, lakini ziko ambazo haziandikwi. Sasa ukikuta ambayo haijaandikwa, kwa mfano hii haijaandikwa, hawajasema inafanya kazi kwa namna gani, ila wamesema tu ni sumu kiua kuvu kinachozuia magonjwa mengi katika mimea, ni broad spectrum, tunasema broad spectrum fungicide. Kwa hiyo hii ni broad spectrum fungicide ambayo inaweza kuangamiza fungus wengi na kutibu magonjwa mengi kwenye mimea. Kwa ukikuta haijaandikwa moja kwa moja sumu hiyo inaua kwa mfumo wa contact, tunasema contact mode of action. Kwa hiyo inaua kwa contact, maana yake ukipiga kwenye zao ambalo lilikuwa na ugonjwa, basi kile kiambata kitakapokuwa kimepulizwa kwenye ile zao moja kwa moja kitaenda kuua wale fungus waliosababisha hiyo shida. Lakini tukija huyu Bengold, yeye wametueleza inafanyeje kazi. Soma hapa, combined fungicide with contact protective and curative systemic action. Unaona wameeleza hapo. Kwa ni kiua kuvu ambacho kinaua kwa contact, kwa mguso. Na kwenye maneno ya Kiswahili pia ipo kiua kuvu kilichochanganywa chenye mguso, kinga Chenye kupenya kimfumo cha udhibiti wa magonjwa mengi ya kuvu. Kwa hiyo hii inafanya kazi katika mazingira mawili. Kwanza ni contact, inaua kwa mguso, maana yake ukipuliza wale fangasi wakishapatwa na yale maji yenye hii sumu inaua, lakini inakwenda mbali zaidi, hata kama wakawa hawapo au kwa namna yoyote ile hawajafikiwa, lakini ni systemic. Unaona neno hili systemic kwenye Kiswahili imetutafsiria inapenya kimfumo, ni sumu inayopenya kimfumo, maana yake inaingia kwenye mfumo wa mmea. Kwa hiyo hata kama wakati unapuliza mdudu hakuguswa, basi akija baadaye akang'ata lile jani akafyonza maji yanayopatikana kwenye lile jani, anafyonza na hii sumu, kwa automatically unakuwa umemwangamiza. Tukija hii ya tatu, Cholestar nao wametueleza inaua kwa mfumo gani. Wanasema ni contact and systemic fungicide. Contact and systemic fungicide. Unaona? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia mkulima. Uchague sumu ambayo inaua kwa mfumo gani. Nitakueleza hapo mbele, wakati wa masika, wakati wa kiangazi, kati ya sumu inayoua contact na inayoua contact and systemic, uchague ipi ambayo itakufaa zaidi kupambana na maradhi yasiyoisha wakati wa masika. Na tukitizama kwenye sumu hii yenyewe haijaeleza, wenyewe hawajatueleza inaua kwa namna gani, lakini nimekuambia ukiona ambayo haijaandikwa basi tambua inaua kwa mfumo wa contact, kwa mfumo wa mguso. Kwa hiyo hii ukipuliza inabidi mdudu aguswe na hii sumu, ndipo anaathirika, ndipo anakufa. Ila hata hizi za wadudu zipo ambazo zinaangamiza kimfumo, tunasema systemic mode of action. Kwa ziko ambazo pia zinaua kwa systemic. Kwa sasa ni wewe kuwa na hii elimu unayoipata leo ambayo hukuwa nayo. Sasa leo ishike hii elimu then uitumie kwenye kufanya maamuzi na machaguo ya sumu unazohitaji kununua kwa ajili ya kutumia. Sasa nakwenda kukueleza kwa nini ziko namna hii, kuna ambazo ziko systemic contact, na ufanye machaguo yepi sasa ambayo yatakuwa ni sahihi sana kwako na yatakayokusaidia zaidi. Twende pamoja katika pointi hiyo, kwa sababu tayari tumeshajadili jina la biashara linalopatikana kwenye sumu husika na kiambato amilifu ama active ingredient ambayo ndio sumu husika inayoenda kuua na kuangamiza. Kwenye hapo najua hakuna tatizo, si ndio mkulima? Hapo kwa sasa kuna tatizo tena. Uwezo sasa wa kushika sumu na ukaisoma na ukaelewa hii ina uweje, hii ina nini, hii ina nini, na hautachanganya tena ukanunua sumu za aina moja kwa kuchanganya majina ya biashara, si ndio? Yes. Kama ndivyo, kama tunakubaliana sasa kwamba hapo tumeelewana. Sasa na kipengele cha pili pia tumeelewana kwamba zinafanyaje kazi, zinaua kwa mfumo gani, na kila sumu imeandaliwa, imetengenezwa katika mfumo wake. Kama ndivyo, basi nikuulize swali, kati ya hizi mbili tulizozijadili, ambayo moja tumesema inaua kimfumo na nyingine inaua kimguso, na tukasema faida mojawapo ya inayoua kimfumo ni kwamba sumu inaingia kwenye mfumo wa mmea na matokeo yake hata kama yule mdudu hakuwepo wakati unapuliza, atakaporudi akafyonza maji ya mmea ule au akang'ata jani la mmea ule, basi atafyonza na sumu uliyopuliza na hatimaye itamuua. Hii ya contact inataka upulize wakati wadudu wapo, waguswe na ile sumu, ndipo uone matokeo inaua. Sasa je, kwako wewe mkulima, ipi kwako ni nzuri kati ya hizi mbili? Hilo nakuachia wewe ufanye maamuzi. Ipi ni nzuri kati ya hizi mbili? Ni hii ambayo inaua kwa mfumo au inayoua kwa mguso? Najua jibu unalo, ipi ni nzuri kwako. Sawa. Na mimi kwa ushauri wangu nafikiri hii ambayo ni contact and systemic ni nzuri sana. Mfano hii Tumeambiwa ni contact na ni systemic, ina mifumo miwili nzuri sana kwa sababu inaua kwa mguso, lakini inaua kwa mfumo. Hii ni the best. Na ninashauri nini sasa? Kwa mfano kipindi cha masika, kipindi cha masika mvua ni nyingi zisizoisha. Kati ya hizi sumu aina mbili, kati ya huu utendaji wa aina mbili, sumu ambayo inaweza ikawa nzuri zaidi kwako na itakayokufaa na itakayokufanya usisumbuke sana na maradhi ni hii ambayo inaua kwa systemic na contact. Na zingine unakuta zinaua kwa mfumo mmoja, aidha ni systemic tu, bado nazo ni nzuri. Zingine kama hivyo unakuta ni contact tu ni nzuri, zingine unakuta ni systemic na ni contact. Kwa ukipata ambayo ni systemic na ni contact ni safi zaidi. Ukikosa hiyo, basi nakushauri utafute ambayo ni systemic. Kwa wakati wa masika utanishukuru, utazalisha kwa amani, utazalisha kwa raha, utapata changamoto kama jinsi ambavyo utazalisha kwa kutumia sumu za kawaida. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Ninaamini video hii imekuwa msaada sana kwako. Ninaamini ya kwamba tayari sasa umeweza kutambua ni jinsi gani unaweza kuchagua sumu sahihi ya wadudu na wakungu, na ni jinsi gani unaweza kutofautisha majina ya biashara na viambato amilifu, lakini jinsi gani unaweza kutofautisha utendaji kazi wa sumu hizo, na mwisho wa siku unakuja na matokeo mazuri na maamuzi ya busara kwenye kuchagua sumu ambayo utaitumia. Kama video hii imekuwa msaada sana kwako, ninaomba usipite bure, like, bonyeza kitufe cha like hapo, maana sio kitu kigumu sana. Bonyeza tu like. Ukipendezwa zaidi niachie na comment hapo kama umejifunza kitu, kama umefurahia. Hiyo inatupa moyo sisi pia kuona tunachokifanya tunagusa maisha yenu, na inatufanya tuendelee kuwa wabunifu, tuendelee kufikiria namna ya kuwaletea maarifa mengine zaidi. Kwa kufanya hivyo kutusupport. Lakini sio hivyo tu, ukilike, ukicomment itasaidia video yetu kusukumwa zaidi na YouTube ifikie watazamaji wengine wengi zaidi, ambao kimsingi tunahitaji iwafikie watu wengi elimu hii ili tusaidie jamii kubwa, tuwasaidie kuondokana na hasara za uzalishaji pasipokuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo nitashukuru sana nikiona umelike hapo chini, lakini umecomment. Mpaka hapo Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.